Yo, Nairobi taught me. Manze niko pale nimeanza tu kurebuild bro, na rebuild tu mdagi mdagi. Lakini this time niko rada aje. Ai, si kila msana ingia kwa sako yangu bro. Juu nilikuwa na watch actions, not words anymore. Hizo form za oh, sijui D, sijui oh, hebu toa form, sijui nini bro, unajua wewe sijui ni kuzo. Man, anakuform. Yeah. Sahii manze sikuwa na fall kwa hiyo trap. Unaona hiyo trap ya TSG? No bro. On the other side, so unajua on the other hand mi niko mi pale na Ash, kumbe Ashley alikuwa na date bro. Mi nakuja kujua kumbe Ashley ana date, lakini ana date boys fulani huko, ka rich kid fulani huko Kilimani bro. Wale maboys na walikuwa na do. Generational shit bro, generational wealth. Boys alikuwa na pull up hivi na ki Audi ile convertible. Anakuja kuchukua Ashley hapo tukiwa na yeye. Mi namcheki hivyo manze, mi niko loyal juu sasa hadi mi na medi hivyo, mi pia nadai hizo madinga. Sizijichomea ati namchomea ni zi. Ashley alikuwa na yeye pale bro, anaenda huko anafanya mambo yao, anachezea Ashley kichele. Baby girl anakuja na ndropia yangu huko. Sawa. Mi nilikuwa najua venye chain of command ilikuwa inago na nilikuwa tu nayo sawa juu sasa nyewe ningedo. Boys hakuwa anaweza na shughuli hivyo. Mi niko huku manze, hiyo ndo shughuli yangu. Na turn up bro. Na si ati kwa ubaya bro, juu nilikuwa nimejaribu hadi hizi zingine, hizi relationship zingine zenye wewe ndo main man, unaona? Au cheat ni nini, uko tena udemu wako mmoja na hakuna shit ina go on kwa life yako bro. Ndio unaona, hadi heri huyu yenye niko kwa chain of command juu hii kicheli na flow. Bro, nakwambia hizi relationship zingine zilikuwa zina work juu energy never lies. Uko pale bro, unaona tu wenyewe. Sijui kuna and pattern expose people bro. Patterns, they expose people. Yes, see you in the next episode.